Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yo, bana na kusalimu hali gani mwanamichezo kutokea duniani kote ambako unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Tukiwa tumesalia na masaa machache kabisa kwenda kuangalia dirisha dogo la usajili linavyofungwa hapa nchini Tanzania bara, vilabu mbalimbali vikiendelea kujiweka sawa mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kumtambulisha mmoja kati ya nyota ambao kutokea Zambia pale, na mzungumzia Ismail Sawadogo, so kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa zinasemekana kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa na usajili wa mwisho kwa wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa ni usajili wa mshambuliaji kutokea DR Congo pale ambaye anakipiga katika kikosi cha TP Mazembe, namzungumzia Jean Baleke. Jean Baleke ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anatajwa kutua, lakini kwa upande wa Young Africans mambo yamekuwa so mambo kuhusiana na sakata la Faisal Salum Feitoto kurejea Young Africans au itakuwaje, na bado msimamo wake inasemekana uko pale pale na lengo kwenda CAS, ndivyo ambavyo inatajwa, lakini inatajwa sana kuhusiana na ishu ya Luis Jose Miquissone kuweza kurejea nchini Tanzania na taarifa kudai kwamba kumalizana na wananchi Young Africans, kwa hiyo Luis kuweza kutumika katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hivi ni kweli unadhani usajili wa mwisho kutambulishwa pale Jangwani utakuwa ni wa Luis Jose Miquissone, wengine wakipenda kumuita Konde Boy, bwana mdogo ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania, au itakuwaje? Lakini kuna taarifa kuhusiana na mchezaji wa Zambia pale ambaye ni DOUMBIA, so mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kutua pia katika kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka 2. Sasa je, nani kutambulishwa hapo baadaye katika vikosi hivi viwili, wekundu wa Msimbazi Simba au wananchi Young Africans? Mimi niko hapa pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha update zote ambazo tunaendelea kuzisogeza. Kikubwa tu subscribe, share, like na comment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.